Nilipokuwa nkujua mimi, mbona sasa hivi upo tofauti, naumwa vile, lipi lilokukuta? Nikamwambia hapana, halijanikuta lolote, usishtuke, mimi kuja tu kutembelea. Hamna. Na hii mizigo mbona iko hivi? Nikamwambia hamna, usishtuke. Haya, nikakaa pale kama wiki nzima pale, yani sikumhadisia chochote. Nikaambia leo narudi nyumbani, shakuja kutembelea. Haya, niporudi zangu kama jioni hivi, nikafika nyumbani. Kufika nyumbani, baba alikuwa hayupo, mama ndo yupo. Nilipofika pale nyumbani, yani kama ameninunia vile, yani sijui hata nahisi vipi. Nikamuuliza mama, kwani nini? Mbona yani kama hunichangamki kama si mwanao mie ni mwanao, yani kama hanichangamkii hivi, lakini nka sijali sana, sishughuliki sana, kana jali ndugu zangu pale, nafurahia na ndugu zangu, nashukuru kwa kufika salama, yani sikuhadisia chochote, yani kiufupi. Kakaa pale alipokuja baba, kamsalimia pale, nikampokea, lakini naye vile vile nikasema basi wacha, madamu nipo nyumbani, wacha siku zisonge. Yani wakitoka hawanaambii wanaenda, yani hawanaambii, yani hawanishirikishi, hawanaambii unapika nini, yani hawanishirikishi kwa chochote. Yani sijui kama yule baba alipiga simu ama vipi, yani hawajaniuliza huko unakotoka ni vipi na umetoka toka vipi, yani hawaniulizi kwa chochote. Lakini mimi nilichojali tu wale ni wazazi wangu, nimeona mimi nimefika nikiwa ni mzima wa afya, nikakaa pale ili mwenyewe na lengo langu mwenyewe, kama mi nawakera kukaa hapa nyumbani, wacha siku zisonge nipate japo vijipesa kidogo, hata nijishughulishe, nitaondoka. Nikakaa pale mwenyewe nikafanya fanya biashara vyangu mwenyewe nipate kama 20,000 tu, nikafanya pirika zangu pale.